Hiki ni kipindi maalum ambacho kinaangazia ziara ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Comrade Daniel Chongolo aliyoifanya katika mikoa ya Shinyanga na Simiyu kuanzia Mei 27 hadi Juni 4 mwaka 2022. Lengo la ziara hiyo kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa ni mahususi kwa ajili ya kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025 ikiwemo miradi ya maendeleo pamoja na kuangalia uhai wa chama kuanzia ngazi ya shina. Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo Mei 27 mwaka 2022 aliwasili mkoani Shinyanga akiwa ameambatana na katibu wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa Kanali mstaafu Ngemela Lubinga, ambapo alipokelewa na wana CCM katika ofisi za mkoa za chama hicho. Alipata nafasi ya kuzungumza.
Mwisho mwaka huu ni wa uchaguzi wa chama chetu. Ninawaona hapa mmepiga sare na nini. Niseme chama hiki kina utaratibu, kina katiba, kanuni na miongozo iliyoandikwa vizuri sana. Tatizo letu baadhi ya watu ambao wanapewa dhamana kwenye maeneo kutokutenda haki. Ni marufuku kwa mtu yoyote kuonewa kwa fitina, kwa majungu, kwa uongo, kwa kusingiziwa na kwa uzushi. Lazima tutende haki. Wakati wote huu wa miaka mitano iliyopita toka 2017, mtu anafanya kazi, mtu yupo, hana tatizo, hana lolote. Kwenye kikao cha maadili haitwi, kwenye kikao cha kuulizwa haitwi, kwenye kikao cha kuhojiwa haitwi. Mmefika wakati wa uchaguzi, kikao asubuhi, mchana, jioni. Huyu mbaya, huyu mrefu, huyu mfupi, huyu mnene, huyu mwembamba, anakuhusu nini?
Akiwa mkoani Shinyanga, Comrade Chongolo, ziara hiyo ilimfikisha katika wilaya ya Kahama, jimbo la Ushetu pamoja na Shinyanga vijijini, ambapo licha ya kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo aliweza kuzungumza na wana CCM katika ngazi ya shina na kutoa maelekezo mbalimbali.
Mtu yoyote anayopita nyuma kuhangaikia nafasi ni mvurugaji, ni mharibifu, ni mkwamishaji wa mambo ya msingi. Ukimuona mtu yoyote anarudi kunyemelea nyemelea nafasi, huyo ni sawa na mtu mwingine yoyote anayekwamisha maendeleo, kwa sababu muda huu ni muda wa kutoa fursa kwa mwakilishi kuhangaika kutafuta maendeleo ya wananchi waliompa dhamana. Akiona kuna mtu muda wote yuko bize huku nyuma, mwakilishi akiwa Dodoma atakimbia kuja huku kuanza kujibu mashambulizi. Mashambulizi ya mtu ambaye anatumia fursa, nafasi nyingine alionayo kufanya jambo lingine ambalo halitakiwi. Mimi ndio katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Ninawatahadharisha watu wa namna hiyo. Acheni wa madiwani, acheni wabunge tuliowapa dhamana wafanye kazi yao mpaka mwisho. Wakimaliza muda wao huwa tunafungua mlango. Mtu yoyote anayetaka kugombea, kuomba ridhaa ya chama chake, Chama cha Mapinduzi, kugombea, aingie uwanjani, achukue fomu, agombee. Sio tabia nzuri mtu asubuhi, mchana, jioni mnatafuta nafasi. Muda gani mnatumikia wananchi? Hao wananchi wanataka maendeleo. Hao wananchi wamesema hapa wanataka hospitali ifanye kazi. Mama akipata changamoto kubwa afanyiwe operation hapa, asiende Kahama. Mama akipata shida ya kuhitaji huduma ya haraka aipate hapa na sio Kahama. Hayo yote yanahitaji uwakilishi na viongozi wa hapa wahangaikie. Badala ya kuhangaikia hayo kila siku bize, mimi nataka nafasi, mimi nataka nafasi. Nimepita kule Msalala hivyo hivyo. Taarifa nilizonazo Kahama hivyo hivyo. Ukienda Msolwa hivyo hivyo. Ukienda kule Shinyanga mjini hivyo hivyo. Ukienda Kishapu hivyo hivyo. Hatuwezi kuenda mbele tukiwa watu tunaofikiria nafasi siku zote.
Baada ya kuhitimisha ziara yake mkoani Shinyanga, Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo aliwasili mkoani Simiyu Mei 31 mwaka 2022 na kupokelewa wilayani Maswa, huku mapokezi yakiongozwa na wana CCM katika eneo la njia panda.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa na mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu, Comrade Daniel Chongolo, mbele yako ni kikosi cha vijana itifaki na hamasa wa UVCCM mkoa wa Simiyu.
Akiwa mkoani Simiyu, Comrade Chongolo alikagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kwenye miradi ya maendeleo, kukagua uhai wa chama hicho kuanzia ngazi ya mashina, ambapo alipata nafasi ya kusikiliza na kutatua kero na changamoto mbalimbali za wananchi zilizojitokeza wakati wa ziara hiyo.
Niwahakikishie ununuzi wa pamba haujawekewa vizingiti kama ilivyokuwa huko nyuma. Niupongeze uongozi wa mkoa huu wa Simiyu kwa kusimamia na kuratibu ununuzi wa pamba unaofungua milango ya mwananchi kuuza pamba yake bila bugdha, lakini kuuza kwa pesa taslimu, sio kuuza huku akisubiria pesa yake siku ambayo mnunuzi anataka kuileta. Hiyo sio sawa. Ni lazima tusimamie maslahi ya mwananchi. Mwananchi wakati wa kulima alikuwa anajibana, anatumia nguvu zake kuwekeza ili aje anufaike na kilimo anachokifanya. Leo hii sio busara kumkopa, sio busara kukaa na pesa yake. Na mkoa umeweka mpango wa kuhakikisha mkulima ananufaika moja kwa moja pale anapoenda kuuza pamba yake. Hongereni sana wananchi. Lakini kubwa ni kwamba shughuli za maendeleo zinaendelea, na amesema mbunge wenu, tumesimama kwenye barabara ambayo inajengwa, ujenzi wake unaendelea. Lakini mlikuwa mna changamoto ya maji, ujenzi wa tenki la kwanza unaendelea na nafikiri uko mwishoni. Lakini bado ili kupatikana kwa maji ya uhakika tunahitaji maji kutoka Ziwa Victoria, na Mheshimiwa Rais ameidhinisha kutolewa kwa fedha nyingi kwa ajili ya kuanza kutekeleza mradi huo. Lengo ni wananchi mpate maji ya uhakika. Anayetaka kulima mboga mboga alime mboga mboga kwa sababu ana maji ya uhakika. Anayetaka kufuga samaki, kwa sababu hata hapa unaweza ukachimba bwawa ukafuga sato ukafuga sangala kama ilivyo Ziwa Victoria. Sio lazima usubirie watoke Ziwa Victoria. CCM oye! Na samaki ni biashara na maji ni uhai. Kwa hiyo vyote lazima viende kwa pamoja.
Hiki kilikuwa ni kipindi maalum cha ziara ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Comrade Daniel Chongolo aliyoifanya kwenye mikoa ya Shinyanga na Simiyu kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025 kwenye miradi ya maendeleo pamoja na kuangalia uhai wa chama katika ngazi ya shina. Asante.